Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa moja ya vitu ambavyo vinamuumiza Wema Isaac Sepetu ni kitendo cha yeye kushindwa kupata mtoto. Ni tukio pekee kwenye maisha yake yote ambayo anayo kuanzia kipindi namfahamu mpaka leo, anazidi kuuthibitishia umma ya kwamba anaumizwa na hii hali na hajui ni lini hali yake inaweza ikaisha. Sasa ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kuandika ujumbe mrefu ambao ukisoma ni lazima usikitike kwa namna ambavyo yeye ameweza kuandika. Ameandika hivi, ngoja nikusomee tu kila ambacho yeye amekiandika. Cookie Smiles wa Auntie Wema, nakupenda sana mtoto wangu. Nakumbuka ati yake, yani anti yake, alivyokuwa ananiambia na alipokuwa na mimba ya Cookie. Tulikimbizana sana na tuliambizana kwamba Cookie atakuwa ni wa kwetu sote. Najua mtoto mzuri wa mwenzako hawezi hata siku moja kuwa mtoto wa kwako. Yani hata siku moja huwezi ukawa mtoto wa jirani yako, lakini wewe ni wa kwetu. Nilihisi maybe baada ya ti yake kumpata Cookie, basi na mimi ningeweza kupata mtoto right after, but Mungu ndo hivyo bwana, hakupanga. Maybe ipo siku ya mipango yake, ila sijui itakuwa ni lini. Nafurahi kumuona Cookie wangu akiblossom into a pretty little girl. Oh my, she is too sweet. Ila nikiongeaga na mama yake, yani ila nikaongeaji kama mama yake. Nisiwe muongo, nasigiaga uwivu sana nikiona watoto wa rafiki zangu. But inshallah nami ipo siku nina imani Mungu atanibariki. Auntie Wema loves you, Cookie Smiles sana sana sana. Akamtagi ati yeye, yani mtoto, akamtagi ati mama yake, akamtagi ati baba yake ambaye anafahamika kwa jina la Mose Iyobo. Then akasema kwamba ulidhani utatuharibia mtoto, hujaweza. Ona chombo hicho sasa hivi, ila mwanzoni tulijuta sana. Jamani na waombeni msiwe mnaniambia zaa basi, zaa basi, it hurts. Sio kwamba sitaki kuzaa, lakini ndiyo hivyo tena. E bwana, huo ndo ujumbe wa Wema Isaac Sepetu, ujumbe ambao ameamua kuweka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, ujumbe ambao karibia kila ambaye ameusoma komenti zake zimekuwa ni za kusikitisha sana. Yaani amesikitika kwa kile ambacho Wema Isaac Sepetu ameweza kukiandika, lakini amesikitika zaidi kwa namna ambavyo baadhi ya watu wameendelea kumtania. Na unaambiwa hapa ni chini ya masaa 5 tayari ameshafanikiwa kuwa na komenti zaidi ya 1248. Na miongoni mwa watu pia ambao wamebahatika kupata airtime ya kuweza kupita kwenye ukurasa mama zaidi huu wa Instagram ni Auntie Ezekiel ambaye ndo mama wa huyo mtoto anayefahamika kwa jina la Cookie. Auntie Ezekiel kwa upande wake yeye alikuja hapa akasema, acha mambo yako bana, unataka uzae mwingine wa nini? Wewe chukua huyo nishakupa, nikileta tena dume ndiyo kabisa nakupa, ugomvi utakuwa umeisha. We love you Auntie Wema and Cookie's smile is the voice. Ni baadhi ya ujumbe ambao umefika moja kwa moja kwenye akaunti mama zaidi ile ya Wema Isaac Sepetu, na watu wamekuwa ni wengi ambao wamekuja hapa kucomment kwa kile ambacho alikuwa ameweza kukiandika, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao sio maarufu na wao pia kwa upande wao waliweza kuja kwenye ukurasa mama zaidi ya Wema Isaac Sepetu na kuamua pia kuachia ujumbe kwa namna ambavyo wao walikuwa wameguswa, kama sehemu mojawapo ya kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo hii hali kweli inaumiza walio wengi. E bwana, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo situation inazidi kumuumiza Wema Isaac Sepetu, na miongoni mwa watu ambao wameweza kuja hapa na kuweza pia kuachia ujumbe wao pia, mmoja anafahamika kwa jina la Ada, anakuambia dada, usilaumu sana, kwani haya maisha hayana mwenyewe and you never know at any time unaweza ukampata. Deonaden anakuambia dada, stop condemning yourself cause you're not a god. Kumbuka, tables do turn, it might happen to you ama your kids, hata your grandkids pia. And who are you to judge someone's past? At least you could encourage her into her future. Kama huwezi mpe moyo, so what are you doing on her page? Stop hurting Wema Isaac Sepetu. Unaambiwa mmoja kati ya watu ambao wamekuja kwenye peji ya Wema Isaac Sepetu anafahamika kwa jina la Ada Mbombole, na ni moja kati ya watu ambao wameachia ujumbe ambao ni kama vile kwa upande wa huyu anayefahamika kwa jina la The Owner hajakubaliana na kile ambacho Ada alikuwa amekiandika. By the way ni kwamba Ada amemwambia Wema aende YouTube. Amemwambia aende YouTube. Sijajua ni kwa sababu gani ameamua kuambia hivyo, lakini moja ya vitu ambavyo inabidi ufahamu ni kwamba kwenye kila maoni ya kila moja huwa anaongea kile ambacho yeye anajisikia. Kuna ambao ametokea hapa kumfariji Wema, kuna ambao ametokea pia kumkejeli. Kwa mfano, huyu ametokea kumfariji akamwambia Mungu atakupa kama Mungu alimpa mke wa Ibrahim mtoto akiwa mjane, basi utapata dia. Mungu ndo anapeana mtoto, wakati ukifika utapata. Mungu hupeana alichoandikia, so yeye wewe ni subira yako tu. By the way, hii comment najaribu kuiangalia hapa, inaonekana ni comment kutokea nchini Kenya, lakini pia ni comment ambayo imekuja kuweza kumfariji Wema Isaac Sepetu. Jim Handa anakuambia nimejisikia huzuni sana kwa maneno yako. Mungu asikie kilio chako, kwani hakuna linaloshindikana kwake. Hawa ni watu ambao wamekuja kuweza kumfariji, na kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kumkejeli. Miongoni mwa watu ni Ada pia ambaye alimwambia nenda kule YouTube unaweza kumpata mtoto. Lakini kuna baadhi ya watu ambao asilimia hapa nikiangalia zaidi ya asilimia 80 wamekuja kumtakia mambo mema. Kwa mfano Zina anakuambia inshallah Mungu atakubariki na wewe utazaa, utapata tu inshallah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, time will tell. Da, pole sana hadi nimesikia kuumia. Inshallah Mungu akufungulie palipoziba upate mtoto tena upate watoto. Amen. Dawema, umejua kuniumiza na hii posti. Mungu yupo, atajibu kwa wakati wake. Watu wamekuwa ni wengi na karibia kila mmoja anazungumza kila ambacho anajisikia kutokana na kila ambacho amekizungumza Wema, lakini watu wengi zaidi wamekuja kwa ajili ya kuweza kumfariji kutokana na tatizo ambalo analipitia. Na kwa kumalizia, mimi ningependa nikusomee comment mbili za mwisho ili uone ni kwa namna gani ambavyo hii post imeweza kusikitisha watu wengi. Wema Sepetu anakuambia huyu ni moja kati ya watu ambao mara nyingi nimekuwa nikimuona kwenye comment za Wema kama sehemu ya watu ambao anamfariji. By the way, anatumia kwenye jina lake la Instagram, anatumia jina la Wema Sepetu and Neema Love. Anakuambia madam, venye nakupenda sasa, yani nakuombea kwa Allah kujalie kabebi, alafu mimi nitakuwa mfanyakazi wako wa kukabeba, wallahi tena, ila nitakuwa simpi mtu. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanajaribu kuonesha mapenzi yao ya dhati kabisa kwa Wema Isaac Sepetu, namna ambavyo wanasikitishwa na kile anachokiongea. Ameandika ujumbe ambao kiukweli kabisa unasikitisha, lakini pia amekuwa akizidi kuweka picha za watoto na kuweza pia kuonesha namna ambavyo anakea na anajali pia watoto. Ukiangalia kwenye page ya Wema Isaac Sepetu utagundua kwamba mara nyingi sana amekuwa akiposti picha za watoto, na kila anapokuwa anaposti picha za watoto basi huwa anaandika ujumbe ambao unakuwa sana sana na message ambazo zimekuwa zikiumiza, haijawahi kutokea. Kwa mfano, unaweza kuangalia hapa, kuna post ambayo ameposti mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Precious, akasema kwamba watoto bwana, kitendo cha kuchukua snap nyingine ya kuimba akasahau kwamba na pengo lile kubwa tu, too innocent but adorable. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akienjoy zaidi kuwa na watoto wadogo na amekuwa akiwish kuwapata. Kuna post nyingine pia ambayo aliwahi kupost akasema amen inshallah, akiwa anamaanisha kwamba hiyo ni level ambayo anatamani kuifikia, na iwapo kama Mwenyezi Mungu atamwezesha kuweza kuifikia basi itakuwa ni among of the best best moments she never wished to have. Nadhani pia huyo mtoto Mungu amjalie tu, kwa sababu atakuwa celebrity automatically, atapendwa na watu wengi ambao wamekuwa akimpenda Wema, na atakuwa ni moja kati ya watu ambao atakuwa anafuatiliwa na kuangaliwa kwa kichwa ama kwa jicho la kitofauti zaidi. Na kusomea kitu kingine ama post nyingine ya Wema Sepetu ya mwisho ambayo amewahi kuiandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na aliandika mnamo tarehe 26 Disemba 2018. Alisema kwamba wanalala kwa kuwa usiku umefika, lakini wanaamka wakiwa hawajui wapi pa kupata riziki zao. Hakuna neno tamu kama kumwita mtu mama ama baba. Kila unapopita ama unapopata majina haya, unajiona uko kwenye mikono iliyo salama zaidi, mikono ambayo hata hawa watoto wanatamani wangeishika. Mungu amenijalia neema, leo nimepata nafasi ya kuongea nao. Huwezi kuzuia machozi yasikutoke kwa ajili ya historia ya kila mtoto ilivyojaa machungu na maumivu makali kuliko umri wao. Hakika Mungu ni wa ajabu, na pamoja na yote hayo bado wanatabasamu, tena wanatabasamu usoni mwao. Wengine ni wadogo sana hata hawajui chochote kinachoendelea, lakini siku yangu ya leo nimepata kujifundisha kwamba jambo lolote linaweza kumtokea binadamu kwa wakati wowote ule. Sikuweza kupata majibu ya machungu walionayo wazazi wa mabinti hawa walioko magerezani na pia watoto ambao mama zao na dada zao wako pia huko. Nimepata nafasi ya kuwaona na kugawana kile kidogo kilichokuwa ndani ya uwezo wangu. Tulijitahidi kwa kila mtu kwa imani yake na nafasi yake. Kila unapobarikiwa basi tuwakumbuke na hawa wenzetu pia. Hakuna anayependa kalamu ya maisha yake iandike machungu yasiyovumilika, wallahi tena, wala machozi yasiyosahaulika. Basi jitahidi kwa nafasi zetu, yani kwa nafasi zetu, kuwatafuta na kuwafuta machozi pale tunapoweza. Naomba niseme asante to my lovers for accompanying me today. Akawatagi wote ambao walikuwa wameweza pia kupita kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram huu wa Wema Isaac Sepetu. Unaweza kuona sasa Wema Isaac Sepetu amekuwa akipenda watoto kuliko kawaida na anaumizwa na hali ya yeye kutojaliwa kuwa na mtoto wa kwake. Dawema, maybe once upon a time God will answer you. Na wakati wote pia Mungu anaweza kafanya lolote lile kwenye maisha yako. Naomba niwatakie wakati mwema, naomba niwatakie majira mema, do we say. Lakini oi nioni kwamba hii story inasikitisha na inanifanya pia nikose amani, lakini ndo hivyo bwana, unaambiwa likiwa kwa mwenzako ni rahisi, lakini Wema anafahamu maumivu na uchungu wake pia. I'm out.